Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Kristo, ninawasalimu tena kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Nimeona Mungu katika maisha yangu, Mungu amekuwa mwaminifu. Kama wewe ni mgeni katika hii channel, karibu sana, utajifundisha mengi. Na kama wewe umezoea kuja kuona video kwa hii channel, karibu sana pia. Natumai unajifundisha kitu ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawajasubscribe, mnaweza fanya hivyo ili muweze kupata video ambazo zitafuata, ili muweze kupata notification ya video ambazo zitakuwa zinarushwa hapa, na tutajifundisha sisi wote kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. So Mungu ni mwaminifu sana, hataki tupotee. Ndio maana analeta haya maarifa kila kukicha ili tuokoke, ama ili wengi tuepukane na mitego ya ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sabuni ambayo inajiita Dettol. Tulifundisha hizi vitu kabisa kabisa, na ningependa tu kurudia, maana Roho Mtakatifu ameniongelesha sana, nikaona wacha nisipuuze sauti yake. Dettol, kama ni kipande, ile bar soap kipande, sabuni ya kipande ya iko na cross ya Antichrist, cross iko inverted, yani cross iko upside down, mnani cross imeangalia juu chini. Bwana Yesu asifiwe. Nitaweka hapo kuashiria kuwa ni cross ya mpinga Kristo, na pia ni nani, msalaba ambao Freemason hutumia, Masonic hutumia. Bwana Yesu asifiwe. So ningependa muavoid hii sabuni ya Dettol kadri muwezavyo, kadri muwezavyo. Nashukuru watu kwa kuuliza maswali, na hakika kwa kupitia kwangu Roho Mtakatifu huwa anajibu vizuri sana. Kama unabisha ama hauamini, nunua Dettol uitoe katika karatasi ile ya kipande. Hata naona hizi liquid zinakujanga already ziko na hiyo cross, ndio nembo ambayo wanatumia. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaambia hizi makampuni ziko owned by Freemasons. Hizi kampuni kubwa kubwa zinamilikiwa na wajenzi huru, ndio maana wanatumia majina ya miungu na nembo za kuzimu kama misalaba, miungu mike na mime. So tujihadhari sana. Alafu kitu kingine ambacho Mungu amenionya niachane nacho kabisa, Coca-Cola. Mwenyewe nilikuwa sinywi, lakini nanunulia watoto. Mungu anasema uchawi ambao umewekwa katika Coca-Cola ni uchawi wa hali ya juu, na inakuweka mbali sana na Mungu ukikunywa, maana maombi yako yanakuwa yanafungwa. Yaani maroho ambayo yamepandikizwa hapo na vitu ambavyo vimefanyiwa katika hiyo Coca-Cola, manuizo ambayo yamewekwa katika hii Coca-Cola ni manuizo ambayo ni makubwa sana. So tuachane na Coca-Cola, maana hii madhara kwanza unaingizwa kwa uchawi. Kama ulikuwa muombaji unapata unaanza kukua mvivu wa kuomba ukikunywa tu hii Coca-Cola. Na sio Coca-Cola tu pekee, bali ni soda zote, hata Pepsi iko na 66. Wenye hiyo kampuni ya Pepsi pia ni ma-Freemasons, ni wajenzi huru. Bwana Yesu asifiwe. Tujihadhari sana wapendwa katika Kristo. Mimi hata nilikuwa hii Coca-Cola nanunulia watoto mwenyewe, hata kama sinywi, na napata kushawishika na unapata nimetumia tena. Sasa Roho Mtakatifu akanipa onyo, akaniambia we unajua ukweli na mbona unafanya hivi? Ndio sasa nikakuja nikashtuka kabisa, ndio akaanza kuniambia hii Coca-Cola sio nzuri kabisa, sio salama kiafya na kiroho. Wapendwa katika Kristo, hizi vitu msipuuze, msipuuze. Ijapokuwa kuna wale ambao ni wa mataifa wajaokoka, wamefungwa fikra na adui Mungu wa hii dunia, so wanaona sisi kama wapumbavu, wanaona sisi kama tumechanganyikiwa, wanaona sisi kama tumekuwa wanahitaji brainwashed. Ukiwaambia ukweli hawataki kujua ukweli. Sisi hatujakuwa brainwashed ambao Mungu anafunulia hizi siri, bali nyinyi ndio mmefungwa ufahamu, nyinyi ambao mnapinga, nyinyi watu wa mataifa mnaopinga ukweli, nyinyi ndio mmefungwa ufahamu. Ombeni sana Mungu awafungue ufahamu na awape macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu wapendwa katika Kristo. Kama mtu ako na swali ataweza kuuliza, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitaweza kumjibu. Shalom.